Omari, uzima upo?
Namshukuru Mungu, uzima wa afya.
Yanga bingwa?
Yanga tunautafuta ubingwa.
Mnautafuta?
Sio ubingwa.
Yanga sio bingwa.
Tunautafuta ubingwa wa nne.
Kwa nini Yanga sio bingwa?
Unajua mimi naongelea mpira. Yanga tulikuwa wa nafasi ya nne. Tulipanda nafasi ya tatu. Sasa hivi tuko nafasi ya pili. Ina maana tunapokuwa nafasi ya pili tunaitafuta ile nafasi ya kwanza. Ndio mpira tunaouongea. Sawa. Endapo yule ambaye atakuwepo juu pale akiteleza kidogo, Yanga anakuwa juu pale. Akiteleza kidogo, Yanga anakuwa juu. Na kwa mbio nilizonazo mimi na imani na nguvu hizi nilizonazo, nachukua ubingwa wa mara ya nne.
Kwa hiyo Yanga bingwa msimu huu.
Nachukua ubingwa kwa mara ya nne.
Yanga bingwa?
Ndio.
Yanga bingwa.
Nachukua ubingwa.
Tulikuwa tunajadili kitu kimoja hapa. Yanga ni bingwa mtetezi. Mnakubali mnakataa?
Ndio, ni bingwa mtetezi.
Yanga ni bingwa mtetezi. Ukiuliza swali 2024-25 Yanga bingwa.
Of course mimi naweza nikasema ni bingwa kwa kuitetea timu yangu. Ila
Lakini tukiwa tukizungumza na mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo mwenendo anavyosema, wao wanasema ni bingwa kwa sababu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ndio maana wanajipa matumaini ya kwamba Simba bingwa msimu. Japo unakataa Omari.
mimi na uwezo wa kusema kwamba
Lakini nikikuuliza unasema wewe utaitetea timu yako. Ila yeye akitaka kuitetea timu yake mnakataa.
unajua, hapana, waitetee kwa fakti, wasitetei kwa porojo.
Nipe fact ambazo wewe unataka kuitetea timu yako.
Fakti ambayo mimi naitetea timu yangu ni kipindi ambayo nilishinda goli moja, goli moja, goli moja, waliniita mimi mbovu. Na isitoshi zaidi nilivyokuja kufungwa na Azam, walinitukana mimi mbovu. Na nikaja kufungwa tena na Tabora, wakazaidi kutukana mimi mbovu. Ila Simba alivyokuwa anashinda goli moja, goli moja, goli moja, goli moja, Simba waliipandisha kwamba ni timu bora. Sijui unanielewa? Yanga alivyokuwa anashinda moja moja, waliita Yanga mbovu, imeshuka kiwango. Ila Simba ilivyokuwa inashinda moja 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 hadi leo, mechi ya leo imeshinda moja, wanasema wanaitengeneza timu, na waandishi wa habari wanaitetea Simba wakisema Simba inatengeneza timu, Simba ina wachezaji wadogo, watoto. Sawa. Tukirudi nyuma, Yanga ilijitafuta tena ikaanza kushinda 2, 3, leo hii imefunga 4. Wanasema Yanga ni ya sindano, spidi zile zimeisha. Ukimwita mshabiki yoyote wa Simba atakayejitokeza akiniletea clip Yanga anavyojipiga sindano hapa Azam, mimi sio tena mshabiki wa Yanga. Mimi Omari Juma Shabani, wakiniletea mshabiki wa Simba clip yoyote ya Yanga anajidunga sindano, mimi tena sio mshabiki wa Yanga. Watafute timu yoyote ya kunibatiza. Mimi Omari naongea.
Kwani zile sindano zilizokuwa zikionekana kwenye vyumba katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans zilikuwa ni vinini au vibomba vile?
Nashukuru sana. Unapopambana kwenye uwanja wa mwenzako ili mtafute suluhu ya kuona nani bora, yule mwenzio hawezi kukubali wewe umshinde.
Ni hali wewe ulikuwa nyumbani katika mchezo huo.
Sawa. Imagine alokuja kuvujisha zile clip ya kuonyesha kwamba Yanga anajidunga sindano, leo hii ana kazi pale Azam. Ana kazi. Ana kazi. Ameambiwa nini na meneja wa uwanja?
Yupo mbona meneja uwanja mpaka leo?
Ameambiwa nini na meneja wa uwanja?
Yupo mpaka leo.
Sikiliza sasa. Kaambiwa mambo mawili. Cha kwanza, kafukuza mteja Azam.
Hiyo taarifa mimi sijaiona kwa sababu ninachokijua meneja wa uwanja wa klabu ya soka ya Azam FC bado yupo mpaka leo. Na hizo video ambazo unazizungumzia wewe alizivujisha.
Cha pili,
Kuna mwandishi mmoja ambaye yuko Kilwa alikuwa anaitwa Omar.
Huyo ndo kila siku ambaye yeye mwenyewe anaziposti Azam FC na kuziweka, na yeye ndio alizivujisha hizi picha.
Mimi nina imani kuanzia bodi la ligi, TFF, FIFA wenyewe, CAF, wakikuita kwenye mashindano yao wanakuwa wamejitosheleza 100%. Sawa?
Kwani unataka kuniambia Yanga,
Nisikilize nimalize. Unapokwenda kushiriki klabu bingwa, elewa ni klabu bingwa ni mchezo wa watu wenye elimu.
kwani Yanga anaitwa au Yanga anafanikiwa kupita kwenye vile vigezo?
Ni ndivyo hivyo sasa unapokwenda kucheza.
Tuiweke sawa. Hakuna CAF hawakuiti.
Kuna timu ambayo
Ila kuna tuiweke sawa kwanza Omari. CAF hawaiti timu. CAF wameweka vigezo vya kushiriki kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa ya Afrika pamoja na shirikisho. Kweli si kweli?
ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. CAF hawaiti timu.
Na kuomba nikurekebishe hapo, japo wewe ni mwandishi wa habari.
CAF hawaiti timu. CAF hawaiti timu. Tuiweke sawa, si ndio?
CAF wanaita timu ile ambayo imefanikiwa kwenye ligi yake inakwenda.
Kwa hiyo kuna sheria ambayo ipo ili uweze kuingia kule ni lazima uipite hiyo sheria.
Sawa? Ndio. Na kuna timu ambayo iliingiliwa na vita. Vita sio ya risasi ya nini, sawa, iwe ya njaa iwe ya nini, ni vita. Ligi yao ikawa imesimama. Sawa? Aliyokuwa anaongoza ligi akwenda klabu bingwa. Aliyokwenda klabu bingwa ni yule aliyoshikilia ubingwa wa mwaka uliopita. Na imani unaijua. Sasa kuna baadhi mashabiki hawajui. Sawa, akaenda kushiriki klabu bingwa. Umenielewa? Kwa kutetea nini ule ubingwa wake ambao aliyokuwa nao. Sasa akaenda kushiriki. Sawa. Tunapoongea mpira tusileti porojo. Tusileti mapenzi, tuongee football. Sawa. Leo hii timu ambayo Simba anaumiza kichwa sio mimi wala sio hao, msemaji wao mwenyewe anatoa matamshi, anasema timu ambayo anaumiza kichwa kucheza nayo ni Yanga Afrika, na mpaka walifungwa misimu minne mara nne, mpaka leo hii bado wanajiuliza, na ninakuja tena kuwafunga mara ya tano, na wafunga mara ya tano, hutoamini. Na kuna baadhi mashabiki watajinyonga wa Simba, wallahi wabillahi watallahi, watajinyonga mashabiki wa Simba, watafungwa tena mara ya tano pale Benjamin Mkapa.
Mashabiki. Omari, tumalize na hili hapa. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Fountain Gate. Kitu gani hasa ambacho tukitarajie katika mchezo hapo kesho?
Mimi natarajia, ningependa mashabiki wa Yanga kwanza waingie uwanjani kwa wingi, kwa sababu wanaenda kuona football, sio mpira, ile ni football. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Na unamwona kila mchezaji wa Yanga ana spidi ile ile ya kwenda kukaba na anafunga. Nani alitarajia kwamba Kibwana Shomari ataonekana tena kwenye skrini za Azam? Hebu nisaidie, nani?
Kwani kuna watu walipanga kumpoteza?
Blaza Kibwana Shomari walimtengenezea kwamba yeye alikwenda kumfanyia uchawi nani yao Kwasi, kumbe zilikuwa ni porojo, skendo tu, ni skendo. Kibwana Shomari hanaga skendo hiyo ya uchawi hata siku hii. Wakaleta kwamba Kibwana Shomari alisimamishwa baadhi ya mechi. Tulichunguza tukaangalia, kumbe kocha alikuwa na wachezaji wake binafsi anaowapenda. Sawa, anaowapenda. Ila leo hii akaja kocha mwenye akili ambaye anajua hao wachezaji wazao ni wazuri. Mechi ya juzi tulikuta wachezaji watatu wa kigeni, wazao walikuwa wangapi?
Saba.
Walifanya vizuri au kufanya vizuri? Dodoma akula 4 pale. Mechi ya ngapi Dodoma anakula 4 kwake pale?
Wanasema nitaelewa.
Dodoma toka lini akawa tawi la Yanga? Hao wanasema Dodoma ni tawi la Yanga kwa sababu ya Anthony Mavunde. Anthony Mavunde aliipenda Yanga kabla hajawa Mbunge wa Dodoma. Sawa, Anthony Mavunde alikuwa anaipenda Yanga kabla hajawa mbunge wa Dodoma. Anthony Mavunde aliipenda Yanga kabla hajaisimamia Dodoma. Sawa. Leo hii Anthony Mavunde anaipenda Yanga, leo Anthony Mavunde leo ni mbunge, wanataka kusema ni tawi. Basi kama Dodoma ni tawi la Yanga, Simba na wenyewe ni tawi la Yanga. Kwa sababu duniani timu iliyoongozwa kufungwa na mtani wa jadi mara 4 ni Simba. Kama kuna timu nyingine iliyofungwa mara 4 mfululizo, mimi nikato kichwa. Sasa hivi hapa Tanzania. Wallahi mimi Omari nikato kichwa. Niko kama kuna timu iliyofungwa mara 4 mfululizo mtani wa jadi duniani, sio Afrika, duniani, mimi nikato kichwa. Timu iliyofungwa mara 4 mfululizo ni Simba peke yake.
Omari, mimi niweke nukta, tutaendelea kesho katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate.
Sawa, karibu.
Kushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana. Karibu.